Takwimu hizo zimetolewa na kamishna wa kodi za ndani wa TRA katika hafla ya utoaji wa tuzo za Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni sehemu ya shukrani kwa walipa kodi waliofanya vizuri katika mwaka wa fedha 2023/24.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka wa fedha wa 24/25 Mamlaka ya Mapato Tanzania kupitia bajeti ya serikali inatarajiwa kukusanya kiasi cha trilioni 30.4 na mkoa wa Geita ukipangiwa kukusanya kiasi cha bilioni 61.7. Aidha, kwa miezi 6 mkoa ukiwa na lengo la bilioni 30.47 umeweza kukusanya kiasi cha bilioni 34.44 ambayo ni sawa na ufanisi wa asilimia 109.76. Na kwa upande wa mamlaka ya mapato kwa ujumla wake, tukiwa na lengo la kukusanya trilioni 15.8 tumeweza kukusanya trilioni 16.5 katika kipindi cha miezi 6. Naomba niseme jambo katika eneo hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba pongezi hizi tutakuwa ni wachoyo wa fadhila kama tutazipokea peke yetu Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa sababu kazi kubwa imefanywa na wafanyabiashara. Wanafanya shughuli zao za kiuchumi asubuhi hata jioni, jua lao mvua yao, lakini moyo wa pekee wa upendo kwa taifa lao unaowatuma kuhakikisha kwamba kilicho cha serikali kinakuja ili kuweza kugharamia shughuli zingine za maendeleo.
Kwa kiwango kikubwa wafanyabiashara mtuelewe, tunasimamia sheria zilizotungwa na ukusanyaji wetu wa kodi unazingatia sheria za kodi au sheria ya kodi. Hatutaki kumwonea mtu, hatutaki kumpendelea mtu katika ufanyaji wetu wa kazi. Iwapo kuna changamoto ya sheria, basi ni wajibu wenu, na uzuri leo tumemwalika na msimamizi wa ilani mwenye ilani yake. Kwa hiyo kama kuna kuwa na changamoto ya sheria, basi mkiwakisilisha kwa mwenye ilani wataifanyia kazi vizuri. Lakini nawashukuru kwa ushirikiano wenu ambao mmekuwa mkitupatia.
Mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara mkoa wa Geita TCCIA Mhandisi Robert Gabrieli na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita Nicolaus Kasendamila wamesema mafanikio hayo yanatokana na TRA kuweka mahusiano mazuri na walipa kodi.
Kwa kipindi hiki uongozi wa TRA mkoa umekuwa ukitushika mkono kwa nguvu kubwa mno. Changamoto, mimi sijapokea changamoto kwenye ofisi yangu, labda za uwekezaji tu watu wanauliza uliza maswali mengine, lakini changamoto za kunyanyasika, za kudhalilishwa hakuna. Wanastawi, wanafurahi. Na sasa hivi mwambie kamishna mkuu, umetuletea meneja wa TRA mkoa. Ukimwangalia, ukikosea unaweza kumwambia tumsifu Yesu Kristo pale. Ni mnyenyekevu mno. Mnyenyekevu mno. Ukiingia unaweza kusema huyu amekuja labda ni padre anakuja kufanya maombi kwenye ofisi, lakini ni mtumishi wa umma. Jinsi ambavyo wamekuwa na mioyo ya kipekee sana. Hili nalisema wazi hapa mbele ya kadamnasi hii. Tunashukuru sana kwa mkono huo wa ushirikiano.
Kwa hiyo muendelee kuwa na changamoto, lakini tuendelee kuwapa moyo hao wafanyabiashara ndani ya nchi yao, ndani ya mkoa wao, wafanye kazi zao kwa raha, starehe, na sisi wadau wao, wanunuzi wa mali, twende tupate mali tukidai risiti kwa hiari, na wao wakatoa nini? Risiti.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Geita, mkuu wa wilaya Geita Hashim Komba amewapongeza TRA kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya, huku wakiitaka mamlaka hiyo kuendelea kuwalea wafanyabiashara ili kukuza biashara zao.
Tutumie hamasa hii ya heshima ya tuzo hizi, kila mmoja kujipanga kikamilifu. Wale ambao wamepata tuzo leo wajiimarishe ili wapate tuzo zaidi, na wale ambao hawakupata tuzo leo wajiimarishe ili waweze kupata tuzo kwenye mwaka unaofuata, tuzo ambayo imejengewa heshima sasa ni tuzo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe Daktari Samia Suluhu Hassan. Rai ya pili, tuendelee kutoa risiti pale ambapo tunafanya mauzo yetu.
Na tuendelee kudai risiti pale tunapokwenda kununua bidhaa mbalimbali, na kila mmoja aone umuhimu wa kutumia EFD, kwa sababu ukifanya hivyo unajiimarisha wewe kama Mtanzania kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa na makusanyo ya kutosha na hatimaye nchi yetu iweze kuwa na maendeleo ambayo kila mmoja anatamani kuwa nayo. Rai ya tatu ni kwa wenzetu wa TRA. Wenzetu wa TRA mnao wajibu kwanza wa kuhakikisha tunaendelea kuwalea wafanyabiashara, tunaendelea kuwakuza wafanyabiashara ili waweze kuwa na uwezo wa kujiendesha na uwezo wa kuzalisha, hatimaye tuendelee kuwa na walipa kodi wengi zaidi. Iwe ni fahari ya TRA kuona kwamba idadi ya walipa kodi inaongezeka kwa namna ambavyo sera zenu na matendo yenu na maono yenu yatakuwa ni kumsaidia mfanyabiashara atoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Natamani TRA igeuke kuwa ni the financial doctors kwa wafanyabiashara, lakini isigeuke kuwa sehemu ya chombo cha kuwa stress wafanyabiashara, ili tuendelee kuongeza wigo wa walipa kodi na kuwafanya hawa wafanyabiashara waendelee kuwa hai wakati wote. Rai yangu nyingine, mamlaka mbalimbali za serikali zilizopo, wajibu tuliopewa na serikali, wajibu tuliopewa na Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuwafanya Watanzania kuwa billionaires, si kuwafanya Watanzania kurudi nyuma.